Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV? Ni weekend nyingine ya Ijumaa, it's Friday friend, na ambayo Mungu anatupa pumzi, afya na baraka zake. Kwa hivyo tunaweza kusikilizana namna hii katika sehemu ya magazetini hapa hapa Gilly Bonny Online TV. Nakwambia karibu na ukaribie. Yako mengi sana ambayo yamechapishwa na magazeti yetu ya Tanzania leo, ikiwa ni tarehe ya 8 mwezi ni wa 3, Ijumaa, Friday. Kwa hivyo karibu sana Mungu anaise. Yako mengi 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 kwenye magazeti haya, na zaidi tutaangazia katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Tutaanza kulikamata gazeti Mwananchi, ukurasa wa mwanzo kabisa linachapisha taarifa inayosema wameachiwa ni baada ya kukaa mahabusu Segerea kwa siku 104. Jaji asema inahitaji sababu nzito kufuta dhamana ya mshtakiwa. Mambo 9 muhimu kwa majaji mahakimu katika dhamana yameorodheshwa hapa kwenye gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa mwanzo. Kibonde alienda kumzika Ruge hakurudi. Alafu Rais Kagame atua da ateta na JPM Ikulu. Habari kwa kina ukurasa wa pili wa gazeti hili Mwananchi. Ewe mwanadamu mrejee Mola wako. Haya, gazeti hili lina hiyo taarifa, mawaidha ya Ijumaa. Alafu ukurasa wa mwisho linaandika dakika hizi hatari kwa Simba baada ya kucheza na JS Saoura. Simba itamaliza mechi zake na AC Vita ya DRC. Dakika hizo hatari Simba Saoura hizi hapa. Haya, gazeti hili ukurasa wa mwisho vile vile kuna taarifa inasema kesho ndani ya jarida Re. Haya, mwanariadha data, Mwananchi data. Okay. Tukiachana na hilo, kuna gazeti Fahari Yetu linaandika Waziri Kigwangalla atoa msimamo vita ujangili. Habari kwa kina ukurasa wa 3. Kigogo wa benki Kizimbani da asomewa mashtaka 29 likiwamo la utakatishaji fedha, kugushi na kujipatia fedha kwa udanganyifu shilingi bilioni 2. Rais Paul Kagame atua nchini. Ephraim Kibonde kuzikwa kesho. Aliyewalawiti hahukumiwa kifungo cha maisha. Gazeti hili ukurasa mwisho linaandika Azam ya hamia Nyamagana, Simba yaenda Bechara Kibabe. Alafu Jamvi la Habari linaandika mabalozi wageuka kituko da, washindwa kujizuia kuingilia mambo ya ndani ya nchi, waandikiwa ujumbe na kusambaza kwa pamoja. Ni kuhusu gazeti linaloadhibiwa kwa kukiuka kanuni, JPM ateta na Kagame. Profesa Kabudi Tundu Lissu na kisa cha msomi Mshamba, Mbowe Matiko wapata dhamana. Profesa Mbarawa, mamlaka ndogo za maji zitaondoa changamoto. Ukurasa mwisho Jamvi la Habari linachapisha chama Boko Kagere kuibeba Simba kimataifa. Alafu Zahera akanusha fedha za michango kuliwa. Lipuli yalia na waamuzi. Coastal yajipanga kuikabili Kagera Sugar. Watu maarufu wa mlilia Kibonde. Gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Ijumaa leo linaandika Askofu Show, wataalamu wa afya acheni roho mbaya. Real Madrid kumrudisha Zinedine. Jaji atoa hoja 9 kuachiwa Mbowe ni baada ya kukaa mahabusu kwa miezi 3. Mshtuko kifo cha Kibonde, askari JWTZ mbaroni kwa ujambazi. Ukurasa wa mwisho wa Rakeli akamatwa tena. Simba yamkamilisha mkutano mkakati. Simba yakamilisha mkakati kuipiga Saoura. Alafu Zahera aiwekea Kiporo Alliance akoma na KMC. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu linaandika Ephraim Kibonde amezimika, alikuwa MC maziko ya Ruge, ni siku 240 tangu afiwe na mkewe. Kamwene Mbowe Matiko, Jaji Rumanyika amshangaa hakimu aliyowafutia dhamana mbunge Lijualikali Susan Kiwanga nao watoka mahabusu. Habari kwa kina ukurasa wa 4 gazeti Tanzania Daima sauti ya watu. Wasanii wamlilia Kibonde, Simba fulu kujiamini Algeria, Kelvin John atua Ajax, Zahera amtaja mwenyekiti Yanga. Nipashe ukurasa mwanzo, Nderemo vifijo, Mbowe kuachiwa kwa dhamana, jaji aonya.
Mahakama za chini kuacha kuchezea haki, ashangazwa na washtakiwa kufutiwa dhamana, asema dash dash dash. Habari kwa kina ukurasa wa pili. Hatimaye ugonjwa kimeta wadhibitiwa, aliyosema Kibonde kuashiria kifo chake. Kortini tuhuma biashara binadamu, Zahera Yanga haitayumba. Askari JWTZ matatani kwa tuhuma za ujambazi. Gazeti hili ukurasa wa mwisho linaandika Simba kuwavaa wa Algeria tofauti, Zahera Yanga hatutayumba, kocha huyu afurahia kurejea nyota wake kikosini ambao. Gazeti Habari Leo ukurasa wa mwanzo unaandika pigo jingine Clouds, Kibonde afariki dunia, kila wanawake tatu moja anaugua moyo, kila wanawake watatu moja anaugua moyo. Mbowe Matiko warudi uraiani, Rais Kagame ateta na JPM da Samatta amfuatia Messi kwa mabao. Lukuvi asitisha kuhamisha kaya 410. Ukurasa wa mwisho gazeti Habari Leo linaandika Samatta amfuata Messi kwa mabao, changulia Ephraim Kibonde, Simba kuiofia JS Saoura Algeria, Serengeti Boys kazi leo kwa Waturuki. Simulizi ya kifo cha Kibonde vilio vya tawala mitandaoni. Gazeti Uhuru tayari nalo mikononi mwangu. Kumekucha, Jalada waliomteka Mo Latua kwa AG, polisi makao makuu yafafanua, sasa watuhumiwa wazungu Waswahili kujulikana. Jaji ataja misingi 9 akiwapa dhamana Mbowe na Matiko. Habari picha hapa anaonekana IGP Sirro pamoja na mfanyabiashara maarufu Tanzania, Afrika Mashariki na duniani hata, anaitwa Mo Dewji. Alafu Uhuru ukurasa wa mwisho linaandika Kagere aleta mabilioni Simba Stars kutajwa leo banda nje. Serengeti Boys Uturuki dimbani leo. Gazeti Tanzanite, mengi kufanya maajabu nchini, nchi 6 za Afrika Mashariki kushuhudia gari la kwanza linaloundwa nchini na IPP Automobile Limited kuanza kutumika Oktoba 2019. Askofu ataja athari za migogoro kwenye ndoa. Rais Dr. Magufuli akutana na Rais Kagame Ikulu da. Majaliwa azitaka taasisi za umma kutoingiliana kimajukumu. Ukurasa wa mwisho linaandika Simba wana uwezo wa kutubeba Zahera, Simba yaomba dua kwa Watanzania. Alafu la Jiji gazeti linaandika Mbowe Matiko wapigwa stop kusafiri nje ya nchi, basi la kampuni ya bodi lapata ajali. Alafu Ephraim Kibonde aacha simanzi kwa Watanzania, majambazi 5 wauawa, mwanajeshi akamatwa na silaha ya kivita. Habari picha hapa inaonekana Mheshimiwa Rais Magufuli akisalimiana na rais mwenzake wa Rwanda pale Paul Kagame. Ukurasa wa mwisho linaandika uchaguzi mkuu Yanga bado kizungumkuti, Amunike kutangaza kikosi Taifa Stars kitakachoivaa Uganda leo. Sasa itapendeza kama tukiangazia pia magazeti haya ya kimichezo na burudani, ndugu zanguni. Tutaanza kulikamata gazeti hapa la Mwana Sport linaandika Monoma Simba hii ya tetema, wamtikisa Mwarabu Mbelgiji Kagere watamba, Ole amejilipa dili la kutua Man United, Samatta anatesa uwanjani, nje yupo vizuri bala, Zahera avuta nyota 7, tangulia kamanda Kibonde. Alafu gazeti hili ukurasa mwisho linaandika anarudi Jose Mourinho Real Madrid wenye wamnyemelea kwa kasi. Alafu Kroos hajiandaa kutua Man City. Alafu gazeti jingine hapa bwana ni Bingwa. Bingwa kurasa mwanzo linaandika kitu gani? Simba yategua mtego hatari, iwapo wangezubaa ubingwa ligi kuu bara wangeusikia redioni. Wapigana na wapiganaji wa Mo Dewji wavamia Algeria kumaliza kazi. Msimbazi yapewa mbinu kuiua JS Saoura, wafanya kufuru Algeria. Yanga achana nao, waja na kampeni kabambe ya toa mguu niweke. Lengo ni kuwashangaza Simba kurejesha taji la ligi kuu bara Jangwani. Haya, gazeti jingine hapa ni Ijumaa na likamata linaandika maumivu ya Nandy, kifo cha Ruge usisikie, Huu ndio undani kifo cha Kibonde, amfuata Ruge baada ya siku 7. Mtihani wa kumaliza top 4, Puyo idhi yake Madrid ikitupwa nje UEFA. Huyu Messi ni balaa. Bwana, ni hayo tu rafiki yangu katika magazetini hii leo kupitia Gilly Bonny Online TV. Leo ni Ijumaa, weekend ndio hiyo inaanza ndugu yangu. Na kusitu nenda nayo taratibu wala usiwe na spidi. Mimi naitwa Gilbert Boniface Gilly Bonny. Asante sana kwa kufuatilia na kisha kwamba una subscribe kwenye channel yetu pendwa Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment. Usisahau kubofya kengele ya notification. Lakini kingine, kila siku asubuhi huwa tunaweka magazeti haya katika kurasa za mwanzo na za mwisho. Kwa hivyo ili uweze kuyapata lazima usubscribe, like na kisha kucomment au kutufuatilia mapema kabisa asubuhi. Nikutakie Ijumaa njema na weekend njema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.